Tulia, sawa. Mama anakuja. Mama anakuja, sawa. Mama kaenda dukani pale, anakuja sasa hivi, usilie, sawa. Tulia basi, anakuja mama, sawa. Mama anakuja, sawa. Unasikia? Usilie basi. Mama anakuja, kaenda dukani. Umenielewa? Unataka kwenda wapi? Eh? Eh? Unataka kwenda wapi? Ah, anakuja mama, sawa. Tulia basi mwanangu. Mama anakuja. Sawa? Ah, simama basi twende kwa mama, sawa? Sawa, subiri basi.
Nashangaa wazazi wako wamekuwa kidedea, bila huruma wanangusha nguzo niloegemea. Naishi kwa kudunduliza, maisha yangu kama mchezo naigiza, kila siku shida shida. Mama heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.
Mama, huyu msichana nimetokea kumpenda sana. Kweli nimempenda. Mama, kwa upande wangu najijua na najiamini pia. Upande wa pesa, mi pesa ninayo. Lakini sasa mama, pesa bila mapenzi haisaidii. Juzi nilikuwa naenda kuangalia nyumba fulani yangu inajengwa, ila nikakuja kumpata na jamaa mwingine ambaye jamaa haeleweki, yani jamaa amechakaa. So nikajiuliza ni nini huyu msichana amekosa kwangu? Na huyu msichana yani nimefanya kila kitu, kuna hata nyumba fulani nimejenga huku, nilikuwa hata nihamisha wazazi wake na weke hapo. Yani nilikuwa nataka huyu msichana akuwe yani malkia wangu. Lakini so sijui imekuwaje hapo nyuma tumeanza mapenzi haijakuwa mbaya, lakini sasa imekuwaje hiyo kuanza kupendana na yani sijui naweza mhitaji huyo mtu.
Sikiliza, Mezali umeshaniambia mimi mama yake mkubwa. Mimi Mwajuma apindui chochote nitakachomwambia. Apindui wala ageuzi. Na kizuri zaidi sasa ananisikiliza sana mimi kupita mama yake mzazi. Yaani mama yake anaweza kumkatalia lakini mimi akanikubalia. Hiyo imeisha. Nitakaa nitaongea na Mwajuma. Atakuwa pamoja na wewe. Kuwa na amani kabisa.
Asante sana mama.
Alafu kingine sasa. Sijui una shilingi 5,000 hapo manake leo hali yangu sio nzuri kabisa.
Sawa. Kwa hiyo sio na shida. Mama, nimekwambia pesa iko.
Sawa sawa.
Mbona mmerundikana hapa? Nani anawasha jiko?
Kwanza matembele yenyewe mimi amenichosha kula, yani kila siku kula matembele.
Utafute kazi. Usiotee uvivu.
Chambua basi tusaidie lishie haraka dada.
Nimekumbuka kitu.
Dada akusema si yule mwanya ana kiti mamu, ananuka sasa ananukia. Naona kazi mambo yametalada hadi na mwanya.
Sasa unanipongeza, unanisema Unanisifia, yani sikuelewi, yani nini maana yake?
Mwanya, wewe uogopi? Mimi nikajua naenda kutuletea shemeji sponsor huko anatoka huko mbele huko. Mwanya kwa kitu gani alichokuwa nacho?
Na wewe.
Wenyewe kapuku tu yani.
Na haya wako tabasamu yuko wapi? Kutwa kudandia dandia wa watu. Wewe una wako permanent basi mlete tumuone. Una wako wa maana wewe wa kukununulia vijoli. Yaani wewe uishi duniani kwa kutegemea migongo ya watu. Samahani, naomba niache mtoto. Tena ukome hapo hapo na wewe naye ukome. Tena liishia hapa maana hamchele tena wewe ndio uchelewe kabisa kwenda kulipigia matarumbeta huko juu. Sitaki matatizo na nyinyi. Naomba tuheshimiane.
Hata kama mwenzangu.
Haya ishe, si tumesema tu.
Alikutaka. Kumbe udenda unakutoka.
Dada sio kwa mwanya mwenzangu. Labda nitafute shughuli zingine lakini kwa mwanya sio kweli. Ni yatima.
Sasa sikiliza nikupange.
Niambie mwana.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Baba yako sasa.
Niambie.
Najiandaa kuitwa baba.
Ha, baba watoto.
Si nikupanga na mama mtu.
Uliniambia siku ile.
Sasa mwenzako anajiandaa kuitwa baba.
Ah.
Oh. Chezea mimi wewe. Aniambia mwenyewe. Oh mwenye mimi na mimba yako. Baba naitwa.
Ah, umetisha mwanangu.
Kama kawaida. Wewe nilikuwa na upwiru. Miezi 5.
Ah, lakini una uhakika ni mimba yako?
Yangu. Yaani mtoto baada ya wiki
4.
Mwanya na mimba yako. Ah, jamani. Ule mshangazi mimi nakubali ule. Hey.
Kama hivyo jiandae kuitwa baba.
Kama kawaida sasa naanza kutaarifu hata nyie kina baba mdogo tena wanangu, si mnajua tena.
Ndio hivyo. Hongera kabisa, yani hongera.
Haina noma mwanangu. Mimi nashukuru sana. Basi haina noma mwanangu.
Hamna shida.
Haina mbaya.
Mwanangu mwenyewe ile redio jamani, toka umeniletea imetoka kwa fundi, sikioni fundi alichokitengeneza zaidi zaidi ya kukiharibu. Angalia kaeka si mara bendi si masoltepu.
Bwana sana yule fundi mharibifu.
Sasa si ndio wewe uliopeleka, mwambie mimi nataka redio yangu kama ilivyokuwa bwana.
Sasa mkubwa naye yule fundi anajifunza yule.
Sasa si wewe ndio uliopeleka, sasa mimi yote naitaka redio yangu vile vile.
Nitakununulia bwana nyingine, yani nachana nayo.
Mimi nakuona tu siku hizi mwanangu umechoka choka, sio leo tu, siku hizi zote kila nikija nakuona jicho limekulegea kama mtu uliyekula kungu si kungu nini nini.
Mkubwa. Kwa nini na maana hujui au unataka tu mimi niongee?
We mwili wako wewe, niende nikajue mimi kweli hata wewe kweli ushawahi kuona? Mimi hapa nisikie tumbo linaniuma nikwambie wewe hujui inawezekana kweli?
Bwana mkubwa unajua sana.
Mimi sijui, nisingekuuliza ni nini?
Mwanya.
Mwanya yeye. Wewe. Sasa ndipo tunapotaka kula ile mishamba ikishauzwa. Ile ming'ombe mwanangu.
Na sasa hivi ndio ile maana ulikuwa unakula kisirisiri. Sasa hivi ule hadharani.
Dada, mimboga ya majani fulu michunga. Ay. Sema faini inamuhusu.
Kwa nini?
Kwa nini aweke mimba kabla sijalaila barua wala sijamwezesha kwa nini?
Kwa mkubwa yote atafata. Kila kitu kinaenda kwa hatua hatua. Hatua ya kutoa barua ya kufanya nini ikifika basi utamuona hapo.
Shosti. Hebu nipe tena nyingine mie. Mwanya tena. Umerekebishia mwanangu sasa karibisha. Unajua umerekebishika. Ay. Ndio maana jicho mwanangu nikikuona lembu dada. Lembu ukimwangalia mtu kama hutaki kumwangalia kumbe tayari.
Nimepita pale mwenzangu kwa mama Juma. Kakaona kile kijidawa kile kijimti. Nikakuchumia shoga yangu, nimekuja kukichemsha. Unywe. Hii itakusaidia. Na hisi tuko pamoja. Shika. Shika bwana. Unywe hiyo dawa. Leta masiala yako hapa, utakuja kukwazana sasa hivi. Unywe hiyo dawa. Si unanielewa?
Nikija nikute kikombe kiko cheupe hicho.
Leta masiara.
Ah, ndugu yangu kwa kweli njaa inaniuma. Tumekaa leo siku nzima
Mwenyewe naniuma.
hatujapika. Inakuuma vipi na wewe una mume ndugu yangu?
Sasa dada, hapa mimi niko kwa mume kweli hapa.
Wewe jichangamshe. Na huu mzigo jichangamshe kabisa, maana umelala kama nani kuku wa mdondo. Sikiza nikwambie. Mpigie mume wako. Mwambie mtoto anaumwa atume hata 20,000 twende tukanunue kitu chochote tupike.
Ah, dada.
Shika. Shika hii dada, hivyo vipi?
Sasa mimi nitamwambia mtoto anaumwa wakati mtoto haumwi?
Ah, subiri nikupe show sasa. Maana wewe umelegea sana wewe. Kama mwanaume tu kwani hapa niko kwa mume unacheza nini wewe? Tulia hapo hapo. Halo. Vipi? Sikia nikwambie. Mtoto wako ni hanaumwa. Sijui kama unanielewa. Yuko tiki tiki. Mwanamke wako yuko kwa dokta. Hapa nilichokupigia ni hivi. Sikiliza nikwambie sasa. Bili ni 40,000 imekuja. Katika kujikamua kamua kwangu we nimetoa 15,000. Kwa hiyo lobaki fanya uitume. Unisikii vipi? Nakwambia mtoto wako anaumwa, yupo hospitali sasa hivi, tuko hospitali hapa, tuma hiyo hela. Anakohoa, ana malaria sijui 10, sijui wadudu watatu, sijui sielewi. Jitahidi, ndo hivyo. Hamna kukusaidia hapa.
Sasa dada, yeye atapata wapi hela bwana?
Atapata wapi hela vipi? Wewe umekaa hapa unafanya nini?
Kila siku shida shida, mama. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Heli ya jana, kila siku kwangu heli ya jana. Kila siku shida shida.